Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8
In the book of Acts chapter 8,
na ule mstari wa 26 mpaka 31.
26 to 31.
Hii ni habari ya mtumishi mmoja anaitwa Filipo
This is the news of one man called Philip,
pamoja na mtakatifu mmoja aliyetokea Kushi. Kipindi hicho inasadikiwa kwamba ni Ethiopia, ametoka kuabudu kwa mwaka kule Jerusalem, Israeli.
along with a saint man that was supposed to come from another country that they were going to worship God in Jerusalem.
Biblia nasema hivi,
The Bible says,
wakati ule Mungu akamwambia Filipo ili ambatana na yule mtu anayetoka Yerusalemu kuabudu, anarudi kwao Ethiopia.
God told Philip to walk along with this man that came from Ethiopia to go with him to the Jerusalem for worshiping God.
Mstari wa 26 anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo
Verse 26 it says, the angel of God spoke to Philip.
akamwambia, ondoka uende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
He said, go to the south of the road that is a desert that goes down to Jerusalem to Gaza.
Mstari wa 27, naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kush, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kush, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
He said, and he went and saw a man that was a mighty man gone to Jerusalem to worship.
Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
And on his way back, he was sitting reading the book of Isaiah the prophet.
Roho akamwambia Filipo,
And the Spirit told Philip,
sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
go near to this car and stay near it.
Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma?
Then Philip ran up to the car and he saw the man reading the book of Isaiah the prophet, and he asked him, have you understood what you're reading?
31 akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Sat one, he said, how can I understand if a person have not yet explained to me?
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
He invited to Philip, come up and sit with him.
Na nachotaka uangalie hapa,
What I want you to see is
mtu huyu ametoka kuabudu Yerusalemu.
a person was coming from Jerusalem to worship.
Ni mahali ambapo Mungu aliagiza dunia yote, watu ambao kipindi hicho cha Agano la Kale, kwamba wanaokwenda kumkutana na Mungu ni Yerusalemu.
It's the only place that God is instructed for the people from all over the world that wants to worship him should go to Jerusalem.
Na walikuwa wanaenda mara moja kwa mwaka.
And they used to go there once a year.
Mtu huyu ni kiongozi mkubwa,
This was a mighty leader.
ni mtunza hazina za taifa la Ethiopia.
He was a treasurer of the land of Ethiopia.
Ametoka kuabudu,
He went to worship.
lakini amefungwa, hata haelewi kile alichokuwa anakisoma kwenye Biblia.
But he was in chain. He couldn't understand what he was reading in his Bible.
Mpaka Mungu akatuma mtu
Until God sent a man called Philip.
anaitwa Filipo, anamwambia ambatana na gari hili.
He said, follow this car.
Mungu anaweza akakupenda, na anapokupenda ndio mwanzo wa kufunguliwa kwako.
God can love you. And when he loves you, that will be the beginning of your freedom.
Kama umefungwa uchumi, umefunga afya, umefungwa uzao,
If your finances is bound, your health is bound, you are unbarren.
Mungu anapokupenda atamtuma mtumishi wa Mungu kama alivyomtuma Filipo, na akambatana na huyo mtu, na yule mtu akafunguliwa akaelewa.
Once God loves you, He gonna send the servants of God like how he sent Philip, and that man got to understand.
Watu wengi wanaenda pia kanisani,
Most people goes to church.
wanafundishwa neno la Mungu,
They listen to the word of God, but they don't understand.
lakini hawaelewi. Maana yake amefungwa.
That means they in chain.
Huko ni kufungwa.
That is being in bondage.
Huyu bwana anasoma neno la Mungu.
That man was reading the word of God.
Sehemu alipokuwa anasoma alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya,
He was reading the book of the Isaiah the prophet,
lakini haelewi.
but he was not understanding.
Mtu aliyefungwa huwa haelewi.
A person in bondage cannot understand.
Unasoma tu kama gazeti.
You're reading it as if it's a newspaper.
Ndio maana watu wengi wanajua maandiko,
That's why most people know the Scriptures,
lakini hawana ufahamu juu ya hayo maandiko.
But they don't have the understanding of the scriptures.
Mwenye ufahamu hayo maandiko ni Roho wa Mungu aliyeandika hayo maandiko.
The one with the understanding of the scripture is the Holy Spirit that wrote the scriptures.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa hiyo mtu aliyefungwa,
Therefore, a person in bondage,
hata akipigana vita vya kiroho,
even if they fight the spiritual warfare, can never overcome.
hawezi kushinda, Lakini ataomba.
But to pray.
Kwa nini?
Why?
Sababu amefungwa ufahamu.
Because the mindset is in bondage.
Ndio maana Filipo anamuuliza yule towashi,
That's why Philip asks the towashi,
anamwambia nakuelewa haya unayoyasoma?
Ask him, do you understand what you're reading?
Anamwambia nitaelewaje mtu asiponiongoza?
He said, how can I understand if a man have not explained to me?
Leo ninakuongoza juu ya vita vya kiroho. Ukielewa na kufunguliwa jambo hili, utafanya vita vya kiroho hata ukiwa peke yako na kuleta ushindi kutoka kwa Bwana.
Today I am going to explain and teach you about the spiritual warfares. And once you understand this, you're going to fight warfares. Even if you're by yourself, you're going to win it.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?